أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. إخوتي في الله، الصلاة شيء عظيم، وفضلها عظيم، وشأنها عظيم، وركنها عظيم، ولا ينبغي للمسلم أن يؤديها لغير الله. قال جل وعلا: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. وقال جل وعلا: فصل لربك وانحر. وقال سبحانه: فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. وقال جل وعلا، وقال سبحانه وتعالى: وقال الله جل وعلا: فصل لربك وانحر. إخوتي في الله، والنبي صلى الله عليه وسلم قد ذكر أحاديث التي ذكرها أهل العلم عن الصلاة، فقد جاء عند البخاري وعند مسلم وعند أبو داود والترمذي والنسائي وابن ماجه، عند إمام أحمد رحمه الله. وكذلك قد أورد أحاديث التي تدل عن وكذلك أورد إمام المالك رحمه الله أحاديث التي تدل في فضائل الصلاة، وكذا إمام أبو حنيفة رحمه الله، وكذا إمام شافعي رحمه الله، وكذا ابن تيمية، وكذا ابن القيم رحمه الله، وكذا ابن باز، ابن عثيمين، وكذلك الشيخ الألباني رحمهم الله تعالى أجمعين. إخوتي في الله، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuendelea na khutba inahusiana na swala. Na kama tulivyoelezea katika khutba iliyopita ya kuwa swala ni ibada ambayo ni muhimu, na swala ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifadhilisha, na swala ndiyo ibada peke yake ambayo mtu hawezi akafanyiwa. Na katika hali yoyote Muislamu amelazimishwa lazima aswali. Katika masala ya shahada mbili ambayo ndiyo nguzo ya kwanza katika nguzo tano za Uislamu, hatusemi ya kuwa kila mmoja lazima atoe shahada kwa kusema, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao hawezi wakazungumza kama mabubu. Je, kwa sababu ya wao kutoweza kutamka shahada, je, hawana Uislamu? Wana Uislamu. Ama huyo huyo bubu, je, kwa sababu hawezi akatamka alhamdulillah rabbil alamin, kwa hiyo hawezi akaswali? Hapana, lazima aswali. Ikija katika nguzo ya zaka, hatusemi Waislamu wote lazima watoe zaka, kwa sababu kuna Waislamu ambao hawana uwezo, ni maskini, ni mafakiri, hawawezi wakatoa zaka. Je, huyu maskini atasema mimi siwezi nikaswali kwa sababu mimi ni maskini? La, swala ni lazima hata kwa maskini. Anayefunga saumu ikifika mwezi wa Ramadhani, hatusemi kuwa ni lazima kwa Waislamu wote, kwa sababu kuna wagonjwa na hivyo hivyo kuna watoto wadogo. Je, hawa wagonjwa Kufunga saumu wanaandikiwa madhambi kwa sababu hawezi wakafunga? La, hawaandikiwi madhambi. Lakini je, mtu akiwa mgonjwa anaweza kusema mimi ni mgonjwa siswali kwa sababu mimi ni mgonjwa? La, hata kama wewe ni mgonjwa lazima uswali. Ikija hivyo hivyo masala ya zaka, huyu hawezi akatoa zaka kwa sababu hana mali, lakini swala ni wajibu kwake. Huyu hawezi akafunga kwa sababu ni mgonjwa, lakini swala ni wajibu kwake. Huyu hawezi akaenda kufanya hija kwa sababu hana uwezo, lakini huyu ambaye hana uwezo akaenda kufanya hija lazima aswali. Hata baadhi za hizi arkani za Uislamu kama vile zaka, Umar radhiallahu anhu anasema kuwa zile mali za mayatima, kwa sababu labda mayatima ni wadogo, Umar radhiallahu anhu alikuwa anasema kuwa muifanyie biashara ili zaka isije ikala. Kwa maana leo mtu ikiwa amefariki na ana mali na ana watoto wadogo na zile mali imefikia kiwango ya zaka, basi wao wanaosimamia ile mali watakiwa kutolea ile mali zaka. Hautasema hii ni mali ya mayatima, ni watoto wadogo. La, lazima utoe zaka. Kwa hiyo swala ndiyo ibada pekee yake ambayo ni lazima kwa kila mmoja aswali. Wewe ni bubu, lazima uswali. Hata mtu akisilimu leo hajui kusoma suratul Fatiha, lakini swala inakuwa ni wajibu kwake, lazima aswali. Hawezi akasema mimi wajua ndo nimesilimu, sasa wacha nikae mpaka nijifundishe namna ya kuswali. Hapana, swala inakuwa ni wajibu kwake. Saumu unaweza ukafungiwa. Bwana mmoja alimjia Mtume sallam akamwambia, mama yangu aliweka nadhiri ya kufunga saumu na mama yangu amekufa. Mtume sallam akamwambia kuwa tekeleza ile deni ya Mwenyezi Mungu, timiza deni ya Mwenyezi Mungu, lazima ufunge. Ikawa yule bwana amemfungia mama yake. Lakini je, wewe waweza ukaswalia mtu? Hauwezi. Kuna mwanafunzi mmoja tulikuwa tukisoma naye chuo kikuu kule Madina, akiitwa Makhibi kutoka China. Wakati tunafundishwa namna ya kuswali katika Sahih Bukhari, hiyo Makhibi ikawa kainua mkono, mwalimu akamuuliza, una habari gani? Akasema kule kwetu China, taja ile sehemu ambayo wanatoka. Anasema kule kwetu mtu akifariki ilhali labda ameishi miaka 50 kwa mfano, na alikuwa haswali, Muislamu lakini alikuwa haswali, kama vile hali ya baadhi yetu tutapata swala zetu ni Ijumaa mpaka Ijumaa au Ramadhani mpaka Ramadhani na kadhalika. Anasema kama ni mtu alikuwa haonekani msikitini ila zile swala moja moja, basi akifariki watu wake huangalia ameishi miaka mingapi baada ya kubaleghe, kisha wanampa imamu wa msikiti pesa. Sasa yule imamu anamswalia yule bwana zile swala ya miaka hizo, kama ni ya miaka 50, kwa hiyo anamswalia swala ya miaka 50. Akishamaliza kuswali swala ya alfajiri ya jamaa, sasa anasimama kule kando anamswalia rakaa kadhaa swala ya alfajiri kadhaa, na hivyo hivyo dhuhuri na asri na maghrib na isha, mpaka hiyo idadi ikamilike. Hiyo ipo katika Uislamu. Zaka unaweza ukamtolea mtu. Mtu ana mali ni mwenda wazimu, mtu ana mali ni mtoto mdogo, mtu ana mali ni mgonjwa, umeruhusiwa kuchukua ile mali yake kutolea zaka. Hija, mtu ana uwezo na hajaweza kufanya hija, au hata kama alikuwa hana uwezo, labda amefariki, unaweza ukamfanyia haji na ile ibada itakubalika. Ama swala hauwezi kusema mimi sasa naswalia mtu fulani, haipo. Na hii ni kuonesha umuhimu wa swala kuwa ni ibada ambayo kila mmoja wetu anatakiwa yeye mwenyewe kutekeleza ile ibada. Na ibada hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Fasalli lirabbika wanhar, chinja kwa ajili ya Mola wako, na hivyo hivyo uswali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa ibada hii asimfanyie mwingine ila Mwenyezi Mungu. Usiswali kwa sababu ya mtu fulani, lakini swali kwa sababu ya Allah. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah. Ueleze swala yangu na ibada zangu na kuchinja kwangu na hija yangu na ibada zangu zote ninazozifanya lillahi rabbil alamin, kwa ajili ya Allah. Hauruhusiwi kumfanyia mtu mwingine. Lakini pia usije ukasema fulani anaswali ili watu wamuone, kwa sababu hii ni tabia ambayo baadhi yetu tunayo. Huwa tunaingia mpaka kwa nia za watu, na ni makosa. Hakuna anayejua nia za watu ila Mwenyezi Mungu peke yake. Fulani amefanya jambo fulani kwa sababu ya watu, hapana, haikuhusu. Kwa hiyo ibada hii hatutakiwi kumfanyia mwingine ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Watukufu wa Islam, na hiyo ibada ya swala, Mwenyezi Mungu anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika swala kwa waumini ina wakati maalum. Hatuswali kwa wakati ambao sisi tunataka. Kuna wakati fulani karibia na magharibi, mara nyingine nilikuwa ninakuja msikitini nakaa kule nje. Kuna bwana nilikuwa namuona akija kama kiwa imebakia nusu saa magharibi, anaanza kuswali, anaswali, anaswali. Baadaye nikaja nikamuuliza, wewe swala gani hii waswali? Akasema, wajua bwana, dhuhuri huwa niko kazini, asri pia huwa niko kazini. Sasa mimi ninatoka kazini saa 11 naenda nyumbani, naoga, najitayarisha, alafu nakuja misikitini. Sasa naswali dhuhuri, alafu naswali asri. Yaani wewe wajiwekea mipangilio na nidhamu ya kuswali, hauna hiyo ruhusa. Nani amekupa hiyo ruhusa? Wewe watakiwa uswali kwa wakati ambao Allah ameweka. Hivyo hivyo baadhi yetu hapa sisi hatuswali ila Ijumaa mpaka Ijumaa. Sasa wewe nani ambaye alikueleza ya kuwa Muislamu anatakiwa aswali Ijumaa mpaka Ijumaa peke yake? Ukija katika swala zingine unapata mtu haswali, lakini Ijumaa anaswali. Na kuna bwana ninamjua, sitaki kutaja jina yake, aliwahi kunihadithia kuwa kwa miaka 10 hajawahi kuswali, sio dhuhuri wala Ijumaa, alikuwa akiswali siku ya Eid peke yake kwa miaka 10. Na ni mtu ambaye amezaliwa katika Uislamu, lakini alhamdulillah siku hizi ni mtu ambaye anaswali. Kwa hiyo ni kitu cha ajabu sana Muislamu kujiwekea namna ya kuswali na wakati wa kuswali, na ilhali Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari ashaweka wakati wa kuswali. Watukufu wa Islam, tujue ya kuwa swala ina athari kwa nafsi zetu na hata kwa mambo yetu ya kiulimwengu. Na ndio katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, atakayelala bila ya kuswali swala alfajiri, yani amesikia muadhin anahina salatu khairu minan nawm, anaendelea kuswali, anaendelea kulala kama vile ilivyokuwa kawaida ya baadhi ya watu, ikawa mtu ameendelea kulala na wakati wa swala imeondoka. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema huyo bwana akiamka, nafsi yake inakuwa ni khabithu nafsi, kaslan, anakuwa hana utulivu wa moyo, nafsi yake inakuwa katika hali mbaya, kaslani, mvivu. Wewe hautaki kuswali swala ya alfajiri, wewe walala, alafu utarajia kuwa katika ile wakati wa mchana utakuwa na nashati? La. Kwa hiyo ina athari hata katika kazi zetu na shughuli zetu. Watukufu wa Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha ya kuwa sisi tunatakiwa tuswali namna ambavyo yeye ametufundisha, sio tuswali namna ambavyo sisi tunataka. Bwana mmoja aliingia na Mtume sallam alikuwa pamoja na maswahaba msikitini. Huyo bwana akaingia akaswali rakaa mbili, kisha akaja Anataka kuunga kikao na Mtume sallam. Mtume sallam akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi uswali, hakika wewe haujaswali. Yule bwana akarudi tena akaswali rakaa mbili, akatoa salamu, akaja Mtume akamwambia rudi uswali, hakika wewe haujaswali. Yule bwana akaenda akaswali, akaja tena kwa Mtume, Mtume akamwambia rudi uswali. Yule bwana akamwambia Mtume sallam, sijui kuswali zaidi ya hivi. Kisha Mtume sallam akaanza kumfundisha namna ya kuswali. Wengi wetu hapa mara nyingine utapata tunajishughulisha na mambo ambayo haina msingi, lakini hata kuswali hatujui. Cha ajabu. Na unaweza kupata mtu amezaliwa katika Uislamu au hata mtu labda amesilimu lakini ana miaka kadhaa. Tukisema baada ya swala hapa watu wasome Suratul Fatiha, utashangaa. Suratul Fatiha ambayo ni msingi ya swala, hata wengine wetu hatujui. Tukikaa katika tahiyatu, ile adhkar miradi ya tahiyatu, wengine wetu hapa hatujui, na ilhali tujishughulisha na vitu ambavyo hatuwezi kuweza kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Sasa wewe Muislamu wa tahiyatu haujui, na uko katika Uislamu miaka 5, miaka 10, wewe una miaka 60, miaka 70, haujui hata Suratul Fatiha. Wewe ni ibada aina gani wafanya? Wala hakuna excuse, kwa sababu walimu wako, vitabu vipo, wenye kusomesha wako, hata kwa bure pia vile vile. Leo hii ukija kwa shekhe yote ukamwambia hebu nifundishe namna ya kuswali, atakufundisha bila kuchukua hata shilingi. Lakini utapata mtu yuko katika Uislamu miaka 5, miaka 10, miaka 50, hajui namna ya kuswali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bwana mmoja ambaye ni Muislamu, sitaki kutaja majina za watu, ile kipindi ambacho watu walikuwa wanatumia sana gari ya Akamba, bwana huyo tena ni Mwarabu. Nikisema ni Mwarabu ina maana kuwa ufahamu ambayo inafahamika katika haya maeneo tunayoishi, Waarabu Waislamu. Tofauti na sehemu zingine utapata Misri na kadhalika, utapata kuna Waarabu wa Kristo, lakini wale ambao tunaishi na wao hapa wengi wote ni Waislamu. Sasa bwana huyo ni Muislamu, baba yake ni Muislamu. Aliwahi kunikujia wakati fulani akaniambia, Shekhe bwana, sijui kama nafanya sawa ni makosa. Mimi huwa nikienda Nairobi na ile Akamba ya kwenda saa 4, basi asubuhi kama saa 3 kabla sijaondoka nyumbani na swali dhuhuri, na swali alasiri, na swali magharibi na ishai kabisa na swali. Alafu ndo sasa nachukua begi langu naenda kupanda basi. Na ndio nafanya hivyo zaidi ya miaka 5, ndio nafanya hivyo kila nikisafiri. Ajabu. Ajabu sana. Sisi mambo yetu kiulimwengu tuko mstari mbele kuweza kufahamu na kujua, lakini swala ambayo ni kitu muhimu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema awwalu ma yuhasabu bihi abdu yawm al-qiyamah as-salah, kitu ya kwanza ambayo Allah atakuja kuuliza watu siku ya Kiyama ni swala. Haitaanza kuulizwa zaka, wala haitaanza kuulizwa saum, wala haitaanza kuulizwa hija, bali jambo la kwanza ambalo litaulizwa siku ya Kiyama as-sala, ni swala. Lakini leo hii wewe Muislamu haujui namna ya kuswali, unakuja kufa haujui namna ya kuswali. Hii ni msiba mkubwa, wala hakuna aibu kwa mambo ya elimu. Leo ukija kwa shekhe ukamwambia nifundishe tahiyatu, hebu nisikize namna ambavyo ninavyosoma suratul Fatiha, atakufundisha. Lakini kwa sababu sisi tutapuuza na tuone ya kuwa ni muhimu kwa Muislamu kuweza kujua hii ibada. Ibn Hibban rahimahullah anasema arba rakaat yusalliha muslim fiha 600 sunna an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ibn Hibban anasema raka 4 ambayo Muislamu anaswali ina sunna 600 kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama vile mlivyoniona mimi nikiswali. Hii ni maneno ambayo Mtume sallallahu alikuwa akiambia masahaba, na masahaba wakaambia tabi'in, vitabu vikaandikwa. Ukisoma katika Sahih Bukhari kuna kitabu ya sala, ukisoma katika Sahih Muslim kuna kitabu ya sala, ukienda katika Abu Daud na Tirmidhi na Nasai na Ibn Majah utapata kuna kutubu sala. Ibn Qayyim rahimahullah ameandika kitabu sala, Ibn Taymiyyah rahimahullah ameandika kitabu sala, Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ameandika kitabu sala, na hivyo hivyo Sheikh Albani rahimahullah ameandika kitabu sala. Kwa hiyo hatuna udhuru, bali hata imefanya translation, tarjama ya hizo vitabu ili Muislamu ajue namna ya kusali. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'ziman li shani wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu da'i ila ridwani sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, watukufu wa Islam, tukizidi kuhimiza kuhusiana na juu ya swala, na kama tulivyotangulia kusema, ibada hii ni lazima kila mmoja wetu ajifundishe. Mtume swalla sallam aliyofaradhishiwa swala alikuwa hajui namna ya kuswali. Jibril akateremka akamfundisha Mtume swalla sallam namna ya kuswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundishwa namna na wakati ya kuswali, akawafundisha masahaba namna na wakati wa kuswali, na hivyo hivyo masahaba wakafundisha tabi'in mpaka siku zetu za leo. Kwa hiyo swala ni kitu muhimu, na kwa mwanamume anatakiwa aswali msikitini, ila kwa udhuru, labda ni mgonjwa au baina yake na msikiti anahofia huenda akadhuriwa na watu wabaya. Vinginevyo Muislamu anatakiwa kuswali msikitini, na ndio kama tulivyoelezea katika juma iliyopita, yule kipofu Abdullah ibn Ummi Maktum alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa anamwambia Mtume ampe ruhusa aweze kuswali nyumbani. Mtume sallam hakukubali, pamoja na ni kipofu. Na sio kipofu tu, bali alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi sina mtu wa kunileta msikitini. Ni kipofu na hana mtu wa kumleta msikitini. Mtume sallam alimuuliza, atasma'u nida, je, wasikia adhana? Akamwambia ndiyo. Mtume sallam akamwambia, idhan faajib, itikia. Lakini leo hii wewe una macho yako mawili, unasikia adhana inaadhiniwa, hauna udhuru yoyote, wewe wacheza dumna. Waangalie World Cup, maswala inaswaliwa, waangalie World Cup, na ilhali ile ibada ambayo itakuja kuulizwa ya kwanza siku ya Kiyama, wewe wapuuzia. Watukufu wa Islam, ibada hii ya swala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea utaratibu ya kabla ya kuswali tuweze kuwa na tahara. Mtu anatakiwa awe na udhu, na ikiwa hana maji atayammam, na ikiwa hawezi kutayammam kwa sababu ya ugonjwa ama hana mchanga, basi anaweza akaswali hivyo hivyo. Cha ajabu, unajua swala, tujalie kwa mfano, Mwenyezi Mungu atuhifadhi sote. Wewe labda uko safarini, ikawa waizi wamekuvamia wakakuibia kila kitu, na baadhi ya waizi hawana adabu, hata ile nguo ambayo umevaa wanakuambia pia uvue hiyo nguo, ukabakia hauna nguo yoyote. Wakati wa swala ikawa imefika, lazima uswali. Hawezi kusema sina nguo, lazima uswali.
Ibn Hajar rahimahullah anasema hata zama hizo ndege haijavumbuliwa, ikawa anasema hata mtu akiwa baina ya mbingu na ardhi na wakati wa swala imefika, lazima aswali. Kwa hiyo mtu anatakiwa awe na tahara wakati anataka kuja kuswali. Nguo yako lazima iwe safi na mwili yako lazima iwe safi. Lakini baadhi ya watu tutawapata wakija msikitini hata kuoga hawaogi, na hasa ikiwa ni yaumul jumaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ghuslu yaumul jumaa wajib ala kulli muhtalim, kuoga siku ya Ijumaa ni wajibu kwa kila aliyebaleghe. Mtu anakuja msikitini ananuka, wewe unaenda wapi wewe? Wengine wanavaa socks zao zinanuka, hawaoshi. Mwili yako inatakana iwe safi, kama vile nguo yako inatakana iwe safi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasifu wale watu ambao walikuwa wanaishi Quba, akasema fi rijalu yuhibbuna yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Aya hii imeshuka kuhusiana na watu wa Quba ambao walikuwa wakienda msikitini hali wako wasafi. Tukienda katika mikutano zetu, ukisikia hata chifu labda amekuita mna mkutano, utaoga, uvae nguo safi, uwe msafi. Lakini sisi twende kusimama mbele ya Allah, hata kutawadha yenyewe hatutawadhi kwa kutulia. Nguo zako hauangalii, je, nguo hii ni safi au si safi? Watukufu wa Islamu, inatupelekea kuwaudhi baadhi ya Waislamu. Mwingine unaswali karibu naye unatamani imamu atasema saa ngapi asalamu alaykum warahmatullah, kwa sababu amekuja msikitini hajajali ya kuwa anaenda kusimama mbele ya Allah. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mmoja wenu akitawadha kuna fadhila ya udhu ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameelezea katika hadithi yake, kama vile kuna fadhila ya mtu kuoga kwa sababu ya kwenda kutekeleza, kuwa msafi na kwenda kutekeleza ibada. Kwa hiyo nguo zetu, mwili zetu lazima ziwe safi, kama vile nguo zetu lazima ziwe safi, ili pale unaposimama mbele ya Allah unasimama huko msafi, na hivi ndivyo inavyotakikana. Kwa hiyo watukufu wa Islam, ibada hii tutekeleze kwa namna ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Yaqulu jalla wa ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.